Leo tunaendelea na tamasha letu la 39 la sanaa na utamaduni Bagamoyo, na jioni ya leo kama mnavyoona nyuma yangu maandalizi ndio yamekamilika hivyo. Kwa hiyo tutakuwa na maonyesho ya ngoma za kiasili yetu ya Tanzania, lakini pia tutakuwa na mziki wa kizazi kipya utakuwepo, lakini pia tutakuwa na maigizo, tutakuwa na sarakasi, taarabu itakuwepo, singeli. Kwa hiyo usiku wa leo kwa kweli ni usiku ambao Watanzania wataiona sanaa ya Watanzania, wataburudika ipasavyo. Lakini si hivyo tu, usiku wa leo tutakuwa pia na viongozi wetu wakuu wa wizara yetu, mawaziri wetu, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa makatibu wakuu na viongozi wengine watakuwepo leo. Hili ni tamasha la 39 ambalo ni tofauti kidogo na matamasha yaliyopita, kwa sababu kwa mara ya kwanza tunafanyia nje, kwa sababu watazamaji wamekuwa wengi sana ukilinganisha na miaka ya nyuma. Kwa hiyo ukumbi wetu wa ndani hautoshi. Sasa ili Watanzania na Wanabagamoyo waweze kufaidika na sanaa na urithi mkubwa tuliokuwa nao wa sanaa za Kitanzania, tumeona bora tufanyie nje ili watazamaji wote ambao ni wapenzi wa sanaa, ni wapenzi wa tamasha letu ambao limekuwa ni tamasha pendwa, waweze kufaidika na kazi ambazo zimeandaliwa na wasanii mbalimbali, wakiwemo pia wanachuo wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo pamoja na walimu wao, na wenyewe watapata nafasi ya kuonyesha usiku wa leo. Tunategemea leo si chini ya watazamaji 10,000 watakuwepo. Kwa hiyo tunategemea wasanii watajifunza mengi, lakini pia watazamaji wetu na wenyewe watafaidika na kupata burudani kutoka kwa wasanii wetu maarufu kabisa hapa nchini. Wasanii maarufu watakuwepo kama wa Singeli, atakuwepo SholoMwamba, watakuwepo kina Dulla Makabila, watakuwepo kina Fid Q, watakuwepo kina Nandy, kina Mpoto. Kwa hiyo tunategemea Msafiri Zawose watakuwepo usiku wa leo kutumbuiza, na wengine wengi ambao sijawataja, ni wengi sana. Kama nilivyosema, tamasha letu hili tumeamua tutoe burudani mwisho wa mwaka kwa Watanzania, na tamasha letu hili ni bure. Kwa hiyo mtu anakaribishwa aje, kutakuwa na vinywaji vya kutosha, na sisi Bagamoyo hapa kutakuwa na samaki wa kuoka, samaki wa kukaanga, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji vya aina yote. Kutakuwa na madafu, kutakuwa na kila kitu cha sisi watu wa pwani. Kwa hiyo tamasha hili wote wanakaribishwa, ni bure, wewe na mguu wako tu.